Wafanyikazi wa Afya ya Umma na Mazingira Umetoa Notisi Ya Siku 21 Ya Mgomo Kushinikiza Serikali Ya Kaunti Ya Meru Kusitisha Uhamisho Wa Wakubwa Wao. Muungano Huo Aidha Unashikilia Uteuzi Wa Viongozi Wapya Umechochewa Kisiasa, Suala Ambalo Wanasema Linakiuka Utaratibu Wa Kanuni Za Chama Hicho.
Solidarity forever.
Ni sauti ya Muungano Wa Wahudumu Wa Afya Na Mazingira.
Solidarity forever.
Ishara tosha jambo limekwenda mrama na sharti suluhu ipatikane.
Solidarity forever.
Wahudumu hawa wametoa notisi ya siku 21 ya mgomo ili kushinikiza uhamisho wa maafisa wao, suala ambalo wanasema limetekelezwa kisiasa kwa kukiuka utaratibu na uteuzi wa wataalamu wasio na ujuzi katika idara ya afya katika kaunti ya Meru.
One, immediate reversal and the residing of the skewed transfer. And by saying so, we are guided by the PHOTC Act, the Public Health and Technicians Act, which in section 28 is clearly stipulates that no person shall practice public health unless such a person has been registered and licensed in this country. And it also forbids any organization, whether public or private, to engage or employ a person who is not a public health officer to discharge the role of a director of public health.
Wakiongozwa na katibu wao Brown Ashira, wahudumu hao wanasema watasitisha huduma zao kwenye hospitali za kaunti ya Meru iwapo matakwa yao yatapuuzwa na serikali ya hapa.
Served the county governments 21 days notice. If they cannot be able to listen to us, the avenues provided in law that we are supposed to do. We are a labor movement. So the 21 days, if they lapse effective from today, we are going to come back here and we are going to withdraw service. We are not going to wait our members to be victimized, intimidated by transfers. Gone are those days. This is not an animal farm.
Aludagel, Runinga ya Look Up.